Asante mtazamaji kwa kuchagua kuangalia YouTube channel yako pendwa. Ni wakati mwingine tena ambao tunakuletea taarifa ya habari na matukio mbalimbali. Mimi ni Aisha Haji, tukianza na muhtasari wa habari. Zaidi ya milioni 17 zatumika katika kuwapatia vifaa wakulima wa baharini na nchi kavu. Wahitimu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere wametakiwa kuendeleza maadili mema pindi wanapokuwa watumishi wa umma. Habari kamili. Baadhi ya wajasiriamali kisiwani Pemba wanaojishughulisha na kilimo cha baharini na nchi kavu wamesema mpango unaojitokeza wa kupatiwa mahitaji, mashine na vifaa vya kufanyia kazi, wanaamini ni fursa muhimu ambayo itawaondeshea umaskini wa kujipatia kipato. Habari kamili tujiunge na mwandishi wetu.
Wajasiriamali hawa wameyasema hayo huko kwenye ukumbi wa kiwanja cha kufurahishia watoto Kibirizi mjini Chake Chake kwenye hafla ya kukabidhi vifaa vya kufanyia kazi walivyoomba na kupatiwa kama ruzuku na jumuiya ya Chamber of Commerce Pemba kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la USAID.
Kupata vifaa hivyo utakwenda kunisaidia vikubwa na utanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio zaidi.
Wa unga wa lishe ya watoto wa kupitia mwani pamoja na mchicha lishe ambavyo ni kwa ajili ya mboga mboga. Hivyo nimeweza kuomba kifaa hichi kwa lengo cha kwa kunisaidia zaidi, na kinanikosesha usingizi kwa sababu ilikuwa sipati kuweka thamani nzuri ya biashara katika biashara yangu. La kwanza hilo. Lakini la pili ni umbali ambapo nazitafutia zile stika kwa ajili ya kubandika biashara yangu na kwa kukosti kwa nauli. Kwa hiyo hilo ndo lilokuwa limenikosesha usingizi na likawa linanipa wasiwasi kwa siendi hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kupata nini hiyo.
Kaa, samaki na kamba na shamba la mboga mboga kama matikiti na kadhalika. Ila kwa fursa hii ambayo kwa ilitoka, niliomba freezer. Freezer ni kwa ajili ya chakula cha mazao ya baharini. Mazao ya baharini wanatumia sana madagaa, madagaa madogo madogo yale. Ila sasa madagaa kuna kipindi inakuwa ni changamoto na kuna kipindi inakuwa ni shida. Nini nifanye? Nikasema niombe freezer kupitia kwa chemba, fursa ambayo kwa imetoa. Fursa hiyo itaweza mimi kuchukua madagaa zaidi ya ndoo 4, ndoo 5 kuweza kuweka kwenye friji. At the end madagaa ambapo kwa hayapo, naenda kwenye friji natoa, nalisha kaa wangu, samaki pamoja na kamba. Ili
Akizungumza mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 17 vya kufanyia kazi vijana hao hapa ukumbi wa kiwanda cha kufurahishia watoto Kibirizi kisiwani Pemba, afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Viwanda Ali Suleiman Abedi ametaka vijana hao kuzitumia fursa zilizopo sasa katika kuinua shughuli zao na kujiondoshea umasikini wa kipato.
Wanasimama kwa miguu yao ili kujiletea maendeleo katika nchi yao, na amekuwa akifanya hivyo kupitia taasisi mbalimbali za serikali kwa kuwawezesha vijana kuweza kufikia malengo yao, ikiwa kwa taaluma au kwa namna ya kifedha na mambo mengine. Nadhani sote ni mashuhuda, tumeshuhudia tangu Mheshimiwa Rais alipoingia katika uongozi wake awamu hii ya 8, amekuwa karibu sana, amekuwa mtu rahisi sana kwa vijana, lakini pia kwa wajasiriamali kwa ujumla. Na
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jumuiya hiyo Hamadi Hamadi amesema watahakikisha wanaendelea na mashirikiano hayo kwa kuwapatia nyenzo muhimu za wafanyia biashara hao kwa lengo la kujiendeleza zaidi, huku wakikuza mitaji yao kwa faida yao na taifa kwa ujumla.
Anaenda. Kwa hiyo vijana, naomba inapotokezea fursa, iwe kubwa iwe ndogo, hujui ni lipi litakutoa, chukua fursa, nenda nayo.
Hapa tutapewa vifaa, lakini mbali ya vifaa hivi ambavyo tunavipewa, sisi kama wizara tunakuwa tunafanya mambo manne: kuwasaidia wajasiriamali kwa kuwapa mitaji, lakini kuwaunganisha na fursa za kiuchumi ikiwemo hiyo ya mitaji, kutoa mafunzo na kuwaunganisha na fursa za masoko. Na hii tunakuwa tunasaidiana sana na jumuiya hii ya wafanya biashara na wakulima.
Mwenyekiti wa bodi ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Mheshimiwa Stephen Wasira amewataka wahitimu wa chuo hicho kampasi ya Pemba kwenda kuendeleza maadili mema waliofunzwa pindi wanapokuwa watumishi wa umma ili kulinda sifa njema na hadhi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Taarifa kamili anakuletea mwandishi wetu.
Wasira ameyasema hayo wakati akizungumza na wanafunzi na wahitimu wa chuo hicho katika mahafali ya pili yaliyofanyika chuoni hapo kilichopo Mtimbu Shehia Pujini wilaya ya Chake Chake.
Aliyependa watu sana na alikuwa mwadilifu kiasi kwamba ametumikia nchi yetu kwa miaka 24 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wakati anaondoka kwenda Butiama hakuwa na akaunti ya fedha nje wala ndani. Alisema utumishi wa umma ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo hakuomba kuwa rais au kiongozi ili ajitajirishe.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Haruna Jeremia Mapesa amesema vijana ambao wamesoma chuo hicho watavaa roho ya Mwalimu Nyerere kufanya kazi ya kujitolea na uzalendo kwa maslahi yao na taifa kwa jumla.
Vaa roho ya kujitolea na uzalendo wa Mwalimu Nyerere kama kumbukumbu, kama falsafa yake. Alijifunza, alisoma kwa maendeleo ya Tanzania, na wito wake kila anayepita katika chuo hiki awe na maadili bora, awe mchapakazi, awe muungwana na aweze kuleta maendeleo ya Watanzania wote.
Na mtazamaji, na hapa ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari. Hatuna la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena kesho panapo majaliwa.